Uhai wa Injili. Leo tupo katika Jumapili ya sita ya Pasaka. Somo la kwanza latoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 25 hadi 26, 34 hadi 35, 44 hadi 48. Somo la pili latoka Injili ya katika waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya 7 hadi ya 10. Na Injili ya leo yatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya 9 hadi ya 17. Tusikilize Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. SIWAITI tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo la kwanza tumesikia kwamba Mungu hana upendeleo katika mambo ya kanisa na mambo ya msio Mwenyezi Mungu. Mungu analeta watu wote, wote analeta kwake, na kila mmoja anakuwa na haki ndani ya kanisa, anapata haki ya kubatizwa, na ukishabatizwa unakuwa mwana wa Mungu na kupatwa na haki zote ambazo unazihitaji. Katika somo la pili tumesikia katika somo hilo Yohane akiongea katika waraka wake wa kwanza, anasema tupendane kwa sababu Mungu ni upendo. Na Mungu alimpenda mwanadamu hata akawa tayari kumtoa mwanaye ulimwenguni ili aweze kumkomboa huyu mwanadamu. Katika Injili bado tunasikia habari za upendo ule ule, upendo ambao unazunguka katika maisha yetu. Yesu anasema kaeni katika pendo langu. Wosia wa mwisho ambao Yesu anautoa ni kukaa katika pendo lake. Katika maisha yetu ya kawaida, mara nyingi mtu anapotoa neno wa wosia, maana yake anatoa jambo ambalo anajua muda wake wa kuwa na watu wake unakaribia kuisha. Anaweza akawaandikia au akawaita akawaambia wosia wake. Leo Yesu anasema wosia wake kwetu ni huo, tukae katika pendo lake. Yesu alijua wazi kwamba anaenda kwa Baba yake. Alijua wazi kwamba atawaacha mitume wake wa wakati ule na hata mitume wa sasa, yaani sisi wenyewe. Aliwaambia kwamba wazishike amri zake, na amri hizi ambazo aliziacha, alijua wazi kwamba licha ya changamoto zote za mahali, yawezekana zimekuwa changamoto katika ushikaji wake, lakini anasema kwamba wakishika amri zake, basi pendo lake litakaa kati yao. Ndugu zangu, Yesu alijua kwamba upendo ungeweza kuwaunganisha wao, na ndio maana anasema kwamba SIWAITI tena ninyi ni watumwa, bali ni rafiki. Rafiki hujua siri za rafiki mwingine. Rafiki hujua maisha ya mwenzake. Marafiki hupendana, marafiki husikilizana, marafiki huwa pamoja, na marafiki huwa na malengo mamoja. Ndio maana mara zote wanasema, niambie rafiki yako nami nitakwambia jinsi ulivyo. Rafiki anatosha kukueleza wewe jinsi ulivyo. Tunapaswa kuzaa matunda mema, matunda haya yapate kukaa. Anatuamuru tupate kupendana, anatuamuru tuweze kusikilizana.
Upendo huu, ndugu zangu, unapaswa uonekane katika familia zetu, uonekane katika jumuiya zetu za kipadri, uonekane katika jumuiya zetu za kitawa, uonekane katika jumuiya zetu za ndogo ndogo za Kikristo ambao mwaka huu zinatimiza miaka 50 ya uwepo kwake. Upendo huu wa Kristo unapaswa kuonekana pia katika kazi zetu, kule makazini mwetu, katika biashara zetu na katika vikundi vyetu mbalimbali. Lazima tuoneshe upendo, upendo ambao ukiuonesha hata katika jambo dogo, watu watasema, ah, huyu ni tofauti na sisi, na watafuatilia huyu anasali wapi, wanagundua kwamba huyu ni Mkatoliki. Hiyo inatosha kwamba wewe umeweza kumtangaza Kristo katika ule upendo mdogo ambao umeuonesha. Wapendwa, upendo tukiishi vizuri, kwa hakika basi dunia yetu itakuwa mahali pazuri pa kuishi. Tuwe tayari kuwapelekea upendo, hasa wale ambao wameukosa upendo wa kindugu. Uhai wa Injili. Tafakari hii imekuja kwenu toka kwangu Padri Bernardo.